Nipo katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango katika idara ya uchambuzi wa sera, ambapo hapa tutakwenda kusikia mengi, ni yapi hasa yanayojiri, lakini kubwa zaidi majukumu yao ni yapi. Na nimefika hapa katika idara yenu, natamani sana kujua majukumu yenu ni yapi hasa katika idara ya uchambuzi wa sera, lakini pia hapo katika maonyesho haya ya Sabasaba ni yapi hasa mtu akifika katika banda ile anafurahishwa nayo na elimu gani anaipata? Karibu sana.
Karibu sana katika banda letu la Wizara ya Fedha na Mipango. Na hapa ulipofika ni sehemu ya idara ya uchambuzi wa sera, na mbele yenu mimi ni kwa majina naitwa Foundo Furaha, ni afisa usimamizi wa fedha katika idara ya sera, Wizara ya Fedha na Mipango. Na tuko hapa kwa lengo kubwa ni kutoa elimu kwa jamii katika maonyesho ya 47. Tumekuwa tukishiriki maonyesho haya. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa umma ili kuwasaidia wananchi wetu kufahamu au kupata elimu katika maeneo mbalimbali ya ambayo tunaweza kusema hususan kwenye majukumu ambayo tumekuwa tukiyatekeleza katika Wizara ya Fedha na Mipango. Idara ya sera, kama nilivyokueleza kwamba idara ya sera ndani yake kuna vitengo vikuu vitatu ambavyo vinasaidia utekelezaji wa majukumu. Na kitengo cha kwanza ni kitengo cha tafiti. Kitengo hiki ni kwa ajili ya kuzisaidia idara katika ufanyaji wa tafiti na kwenye zile ambazo kwenye yale majukumu ambayo tunatekeleza sisi kama idara. Lakini bado tuna vitengo vingine viwili ambacho kitengo kimoja ni cha uchumi jumla, lakini kinasimamia uchumi jumla, lakini kuna kitengo kingine ambacho kinasimamia sera za kodi. Kitengo cha uchumi jumla, kitengo hiki kimekuwa kikitekeleza majukumu ya kusimamia uchumi jumla, kwa kuwa tunatambua kwamba Wizara ya Fedha ndio wizara ambayo imepewa dhamana ya masuala ya fedha pamoja na uchumi wa taifa. Kwa hiyo kitengo hiki kimekuwa kikifanya tathmini mbalimbali katika kuangalia uchumi wa nchi, ambapo wanaangalia vile viashiria mbalimbali vya kiuchumi ikiwemo mfumuko wa bei, ukuaji wa uchumi na vitu mbalimbali, ukwasi wa fedha na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya kufanya tathmini hizo ambazo zimekuwa zikifanyika kila mwaka, zinafanyika mara mbili, na tathmini hiyo ikishafanyika wanaandaa kitabu cha hali ya uchumi kama hiki hapa, ambacho kitabu hiki kinakuwa kinaeleza kwamba hali ya uchumi wa nchi kwa mwaka. Kama hiyo unaona kwamba mwaka unapokuwa umekamilika ndio kitabu hiki kinaandaliwa. Kwa hiyo kitabu hiki kinaeleza hali ya uchumi wa mwaka 2022. Kwa hiyo ndani yake kitaeleza kwamba uchumi umekuwa kwa kiasi gani, tulitegemea labda uchumi utakuwa kwa kiasi gani, lakini changamoto zilikuwa ni nini. Lakini pia kitaelezea viashiria mbalimbali, hali ya sekta mbalimbali za ambazo zinachangia katika uchumi wa nchi zimekuwa kwa namna gani, lakini kuna changamoto gani, lakini na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vimeelezwa kwenye. Lakini pia tuna kitengo kingine ndani ya idara ya sera, na kitengo hichi ni cha sera za kibajeti. Kitengo hiki kina jukumu la kusimamia masuala ya mapato ya serikali. Kama unavyofahamu kwamba Wizara ya Fedha inasimamia bajeti ya serikali, na bajeti ya serikali basically ina maeneo makubwa mawili ambalo ni sehemu ya mapato lakini na sehemu ya matumizi. Serikali inaanza kwanza kwa kuangalia kwamba tuna uwezo wa kupata kiasi gani kwa ajili ya kuendesha bajeti au kuendesha serikali kwa mwaka unao. Kama sasa mwaka huu tunavyoongelea bajeti ya serikali tunaongelea ni trilioni 44.3. Sasa trilioni hizi 44.3 lazima kitengo hiki kinakuwa ni sehemu mojawapo ya mapato ya serikali. Of course yamegawanyika kwenye sehemu nyingi, lakini basically sehemu kubwa ya mapato tunategemea ni mapato ya ndani kwenye bajeti ya serikali. Baada ya hapo tunakuwa na mikopo na misaada kutoka kwa wadau mbalimbali, ambao mikopo na misaada sehemu hii inakuwa inasimamiwa na idara nyingine ya Wizara ya Fedha na Mipango, ambayo ni idara ya fedha za nje ikishirikiana pamoja na idara ya madeni. Lakini kwenye eneo la mapato ya ndani inakuwa inasimamiwa na idara ya uchambuzi wa sera kupitia kitengo hichi cha sera za kibajeti, ambapo kinafanya tathmini ya kwanza, kinakuwa na jukumu la kufanya tathmini kwamba serikali inatarajia itakusanya kiasi gani katika mwaka wa fedha. Lakini pia baada ya kufanya hizo tathmini, ambapo kunakuwa kunaandaliwa kitabu ambacho kinaonyesha mapato ya serikali, ambacho ni kitabu kinaitwa Volume 1. Kile kitabu kinakuwa kinaonyesha serikali kwamba inaenda kupata kiasi gani na katika utaratibu kutoka wapi na wapi na wapi, labda kwenye kodi tunapata kiasi gani, kwenye nini kutoka kwa wadau mbalimbali. Lakini pia kuna mapato ambayo sio ya kodi, kwa hiyo pia yanakuwa yanaonyeshwa katika kile kitabu. Lakini pia idara ya sera imekuwa pia ikitekeleza jukumu lingine ambalo ni katika kusimamia hizi sera za kodi, ambako tumekuwa tunakuwa na kamati au tunatekeleza jukumu hili kila mwaka tunapoanza kipindi cha kuanzia Januari hadi Juni kabla ya kutangazwa kwa bajeti ya serikali, ambako tunafanya uchambuzi, tunapokea mapendekezo kutoka kwa wadau. Wadau wengi wamekuwa wafahamu kwamba kuna fursa kama hizo, kuna taratibu kama hizo ambazo zinakuwa zikifuatwa ili kuweza kufikia hatua ile kwamba unaposikia kwamba waziri wa fedha anapendekeza mapendekezo fulani au maboresho fulani yanatakiwa yafanyike kwenye sera za kodi, watu wanakuwa wanahisi labda hapana, haya mapendekezo labda yanafanywa na wadau peke yake. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi kwamba mwananchi hata mmoja mmoja, kila mmoja, hata wewe una uwezo pia wa kufika, akafika hapa akapata elimu, lakini anapopata elimu inamsaidia kwa sababu anajua hata yeye anaweza akatoa mchango, anaweza akawa na pendekezo zuri sana, anaona kwamba kwa nini serikali isifanye hivi, kuna fursa au kuna nafasi ya yeye kuwasilisha pendekezo hilo na likafanyiwa kazi, yeye akapata fursa ya kusikilizwa mapendekezo yao.
Yeah.
Kwa hiyo ile platform imekuwa ikifanyika ni kwamba inafanyika kila unapoanza Januari, wanakuwa tunapokea mapendekezo kutoka kwa wadau mbalimbali wa sekta ya umma na sekta binafsi, na baada ya kupokea mapendekezo hayo wadau wanaitwa, baadhi ya wadau, of course wadau wanakuwa ni wengi, kwa hiyo serikali haiwezi, kunakuwa ni changamoto kusikiliza wadau wote, lakini baadhi ya wadau wanapata fursa ya kusikilizwa, kuja kuwasilisha, tunafanya majadiliano ili kuelewa yale mapendekezo ambayo yamekuwa yamewasilishwa. Lakini baada ya kufanya majadiliano na wadau, kamati hiyo inapewa jukumu. Kamati hiyo pia ni sio kamati kwamba ni ina wadau wa serikali tu, inakuwa inahusisha pia wadau wa private sector wanahusishwa, wanakuwa kwenye ile kamati ambako wanafanya uchambuzi wa yale mapendekezo ambayo yamekuwa yamewasilishwa, na baada ya kufanya uchambuzi wa yale mapendekezo ambayo yamewasilishwa, wanatoa mapendekezo. Wanaweza wakasema kwamba pendekezo hili tunalikataa, lakini kwa sababu 1 2 3. Pendekezo hili tunalikubali kwa sababu 1 2 3. Lakini pia kuna mapendekezo mengine ambayo yanatolewa yanakuwa yana uhitaji kwamba wanaona kwamba hiki kitu hatuwezi kukikataa wala kukubali, ila tunahitaji kufanya utafiti zaidi au kwenda kutafuta taarifa zaidi ili kuona kwamba swala hili linakubaliwa. Kwa hayo maeneo kama hayo yanakuwa yanaachwa kwa ajili ya kile kitengo sasa, kwamba tunasema kwamba tuna kitengo cha utafiti. Kwa hiyo yale maneno yatapelekwa kwenye kitengo cha utafiti, yatafanyiwa iza utafiti au yatafanyiwa study zaidi kuona kwamba ni namna gani kwamba tunaweza tukapata taarifa za kujitosheleza ili kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo serikali inakuwa yameachwa, lakini inapokuja kipindi kingine, mwaka mwingine wa bajeti yanawasilishwa kwamba tuliyafanyia utafiti, tumebaini haya na haya na mapendekezo ni haya. Kwa hiyo ile kamati itapata taarifa zile, itapitia tena na kuona kwamba inaweza ikapendekeza nini. Lakini ile kamati baada ya kupitia vile inawasilisha kwenye kamati nyingine, ambapo kamati nyingine baada ya kuyapitia yanapelekwa yatawasilishwa kwa viongozi, ambao viongozi nao watapitia na kutoa mapendekezo yao kabla ya kuiwasilisha kwenye bunge. Kwa hiyo baada ya hapo yatawasilishwa kwenye bunge kwa ajili ya kuombewa ridhaa ya kupitishwa, na yale yanayopitishwa yanakuwa yanatumika, yanaenda kuwa enforced. Na yakishapitishwa ni kwamba yanaenda kuingizwa kwenye sheria. Kwa hiyo yanaanza kutekelezwa baada ya bajeti ya serikali kukamilika. Kwa hiyo kwa kiufupi tu hayo ndio baadhi ya majukumu ambayo yanatekelezwa na idara ya uchambuzi wa sera.
Wow, ni mengi na ni mazuri. Lakini sasa natamani pia kujua katika haya maonyesho ya Sabasaba mwitikio wa watu ukoje wa kuja kupata hapa elimu?
Na mwitikio ni mzuri mpaka sasa, tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali na wadau wengi wamekuwa hawafahamu. Yani tumekuwa tukipokea wadau ambao unaona kabisa hawa ni watu ambao wako katika level kubwa, lakini wengi wanakuwa hawafahamu fursa ambazo ziwepo. Mtu kumwambia kwamba kwenye maeneo ya kodi, kwa sababu watu wengi wanakuwa interested kusikia masuala ya kodi, kufahamu masuala ya kodi, haya mambo yamekaaje. Kwa hiyo wanavyofika hapa wengi ndio wanapata fursa ya kuambia kwamba ndio kuna hiyo opportunity, wewe mwenyewe unaweza ukawa na pendekezo lako, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia mimi nina maoni haya, unamwambia ndio, unamfahamisha kwamba kuna fursa hizi ambazo unaweza kuleta mapendekezo yako na wewe yakafanyiwa kazi, ukasikilizwa, ukaeleza kwamba wewe unaona nini, na ukawa umesaidia taifa, kwa sababu taifa hili ni letu sote.
Na yakafanyiwa kazi.
Kwa kila mmoja ana jukumu la kusaidia taifa hili.
Yani kweli. Sawa, katika mazungumzo yako uliniambia kuna hichi kitabu ambacho baada ya mambo yote kukamilika tunajua hali ya uchumi wa taifa katika mwaka kama hichi ni cha mwaka 2022.
Yeah. Na 22.
Okay, sasa mimi kama mwananchi wa kawaida ninakipataje kitu kama hichi? Naruhusiwa kuwa nacho ama kinakuwa ni kwa matumizi ya
Yeah. Nyaraka hii ni nyaraka halali kabisa kwa ajili ya matumizi ya umma. Na baada ya kuandaliwa hii ni nyaraka halali kabisa, watu wote wanaruhusiwa kuisoma na kuiona, kwa sababu hii inaelezea uchumi wa nchi unaendaje.
Okay.
Kwa hiyo kila mwananchi ana haki ya kutambua kwamba nchi tunaelekea wapi, tupo wapi. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kila mwananchi kupatiwa. Hasa unajua tunasema elimu inatafutwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi waendelee kufika kwenye banda kama hili kuweza kupata elimu, sababu tunakuwa na nyaraka kama hizi, anaweza akajipatia nyaraka kama hii. Lakini pia nyaraka hizi, ulimwengu umekua sasa hivi. Kwa hiyo pia kwenye website ya wizara au tovuti ya wizara tunasema kwamba pia hizi nyaraka zinakuwa zinawekwa na nyaraka mbalimbali, kwa sababu tunaongelea tu hii ni nyaraka mojawapo, ila nyaraka za Wizara ya Fedha zipo nyingi sana.
Unaipata.
Kwa hiyo wanapoingia kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha na Mipango, anaweza akajipatia fursa ya kupata Nyaraka mbalimbali ambazo watapata taarifa mbalimbali kuhusiana na uchumi pamoja na masuala ya mapato kwa serikali.
Niko na Front of Ramba, yeye ni afisa usimamizi wa fedha. Ameweza kunieleza mengi, ambapo naona kama na mimi sasa ninaondoka na hii zawadi yangu, naenda kujua hali ya uchumi ukoje kwa mwaka 2022. Ina maana ninaenda kusoma, lakini hata wewe ambaye unaweza ukaipata, kuna soft copy. Ukiingia kwenye website ya Wizara ya Fedha na Mipango utapata, utajua nyaraka zote ambazo wewe kama mwananchi ni haki yako kujua, kama hii unajua hali ya uchumi wa taifa ukoje. Kwa hiyo fika katika pia banda la Wizara ya Fedha na Mipango katika maonyesho 47 ya Sabasaba, utajua vingi sana kuhusiana na haki zako wewe kama mwananchi na una haki gani ya kujua kitu chochote katika wizara hii ya fedha na mipango.